Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimewaletea maua ambayo unaweza ukayatumia kama kinga, lakini pia kama tiba ya magonjwa sugu au magonjwa yasiyojulikana kwa kuku. Ninaposema magonjwa yasiyojulikana, hii huwa tunaitambua pale ambapo una kuku wako wako bandani, lakini wale kuku wanajisaidia vinyesi tofauti tofauti. Mara nyingi huwa tunaangalia vinyesi, huwa tunaangalia hali za kuku. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviangalia tunapotaka kugundua kama kuku anaumwa au haumwi. Sasa unakuta ukianza kuangalia zile dalili, vitu ambavyo vinaashiria kuwa kuku anaumwa, hapa utaona ni kuku ambaye labda hachangamki, amejitenga mwenyewe, na ukimuona ni kama kuku ambaye anaumwa. Ila ukija kwenye upande wa kinyesi, wale kuku bandani unakuta wanajisaidia vinyesi tofauti tofauti. Labda tumezoea ukiona mharo wa kijani unajua ni ugonjwa fulani. Ukiona mharo mweupe basi unajua ni ugonjwa fulani. Ukiona mharo wa njano unajua ni ugonjwa fulani. Sasa hii hali inatokea pale ambapo kuku wako wanajisaidia miharo tofauti tofauti. Ukijaribu kuutibu huu, unakuta tena kuna mharo fulani ambao una rangi fulani tofauti na ile ambayo wewe ulikuwa ukiitibia. Sasa hapa huwa tunaona kama ni magonjwa ambayo bado hatujayajua ni magonjwa yapi. Unatibu ugonjwa usiojulikana kwa kuku. Sasa leo nimekuletea maua ambayo huwa yanatibu huo ugonjwa usiojulikana kwa kuku. Kama nilivyosema, unakuta ukiingia bandani kuku wanaumwa lakini hujui wanaumwa nini. Kuna haya maua ambayo huwa yanafanya kazi vizuri kabisa kama antibiotic za dukani, yanafanya kazi vizuri kama antibiotic. Kuku wako utakuta ukiwapa siku mbili tatu wamepona na wamekaa vizuri. Maua haya mara nyingi tumezoea kuyapanda nyumbani kwa ajili tu ya kama maua, yani tunatumia sana kama maua. Sijajua kwa Kiswahili sanifu jina lake ni nini, sijawahi kujua. Ni maua kama hayo ambayo unayaona hapo kwenye video. Haya maua huwa tunayatumia sana kwenye tiba za binadamu. Tunatumia sana kujitibia sisi binadamu na yanafanya vizuri sana. Sasa haya maua tulivyoyajaribu kwa kuku pia yalifanya vizuri zaidi. Kuku walipona kwa muda mfupi, ni mazuri sana sana. Kama una uwezo wa kuyapata, yatumie vizuri sana kwa kuku, utapata matokeo mazuri. Sasa kwenye haya maua huwa tunatumia hayo maua ya juu ambayo huwa yanakuwa yana rangi nyeupe, wakati mwingine yana rangi sio kama yanaenda kama kwenye nyekundu lakini sio nyekundu. Yanakuwa na rangi tofauti tofauti, inategemea na eneo, maana nimeyaona sehemu tofauti yakiwa na maua tofauti. Sasa ambacho huwa kinatumika ni yale maua ya juu ambayo yale maua yaliyochomoa yale au yale yaliyochanua. Alafu huwa tunatumia na yale majani yake. Kunakuwa kuna majani ya kijani, alafu juu kunakuwa kuna maua na chini kunakuwa kuna ile mizizi. Kwa hiyo tunachotumia hapa ni vyote. Huwa tunachukua mizizi, majani pamoja na yale maua ndio tunayatumia kama kinga, lakini pia kama tiba kwa kuku, na matokeo huwa ni chanya. Sasa kama nyumbani kwako una maua haya, basi ni kushauri yaweke mengi zaidi ili uweze kuyatumia zaidi kwa kuku wako, kuwakinga pamoja na kuwatibu. Utapata matokeo mazuri bila kutumia gharama yoyote, kuku wako watapona na utaufurahia ufugaji. Kabla sijaendelea niwakumbushe, sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ukihitaji kujiunga na hili kundi unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uunganishwe na hili kundi. Kama una maswali, unahitaji ushauri, unahitaji kuwasiliana na KingoFarm, basi unalipia hiyo shilingi 5,000 ndipo tuweze kukuweka kwenye kundi na pia tuweze kukupa maelekezo yale ambayo wewe utakuwa umeyahitaji kutoka kwetu. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakupa maarifa ya kutosha, kitakujibia maswali mengi, kitakutatulia changamoto nyingi ikiwemo namna bora ya kumlea kifaranga, formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula, kuku wako hawatagi vizuri, ukuaji wao sio mzuri. Basi humo kwenye kitabu kuna formula zote ambazo unaweza ukazitumia kuchanganya chakula na ukapata matokeo mazuri. Kama ni kwenye kutaga yatakuwa mazuri, kama ni kwenye ukuaji pia yatakuwa mazuri sana. Lakini pia kitabu kitakupa mwongozo wa magonjwa pamoja na tiba mbalimbali, zikiwemo tiba za asili na baadhi ya tiba za asili pamoja na baadhi ya tiba za dukani ambazo zinafanya vizuri. Pia kuna hiki kitabu kingine cha tiba za asili. Kitabu hiki kimejikita zaidi kwenye vitu vya asili tu, hakina mada nyingine. Kinazungumzia Tiba za asili, kinga za asili na vitamini za asili. Hivi vitabu vyote ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako, ukilipia shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Gharama ya kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukihitaji pamoja na kundi na vitabu vyote viwili unalipia shilingi 25,000, ila kwa huduma moja moja utalipia kama hivyo ambavyo nimetaja. Kila kitabu shilingi 10,000 na kuungwa na kundi la mafunzo ni shilingi 5,000. Sasa nikimalizia na hii mada ya leo, mada inayohusiana na hayo magonjwa ambayo hayajulikani kwa hawa kuku. Mara nyingi unapotumia haya maua, ni kupe tahadhari kidogo, tumia kwa kuku ambao wana umri wa kuanzia miezi 2.5 na kuendelea. Usitumie kwa wale kuku wadogo sana. Tumia kwa kuku wenye miezi 2.5 na kuendelea, ukiona hali zao haziko vizuri. Usitumie kwa vifaranga, kwa sababu kwa vifaranga naona kama huwa inatuletea changamoto kwa kuku wadogo. Tumia wale wenye miezi 2.5 na kuendelea, 2.5, 3, 4, unaweza ukatumia hii dawa. Inafanya vizuri sana, tena ni kwa muda mfupi. Ukifanya kwa siku 3 utapata matokeo mazuri ambayo yatakuwa yamekamilika kwa kuku wako. Hapa sasa utachuma, utaandaa majani yako yale maua sasa, maua ambayo huwa yanatokeza pale juu, unachuma kiganja kimoja, unayaosha vizuri, halafu utachuma yale majani sasa yale ambayo yana rangi ya kijani. Utayachuma na yenyewe kiganja kimoja, unayaosha vizuri, halafu utakuwa na mizizi yako mitano, unayaosha, unaiosha vizuri ile mizizi. Basi huo mchanganyo wote utaublendi. Ukisha ublendi utaweka kwenye kila lita 5 ya maji. Kama unatengeneza maji lita 20, basi utaangalia kila lita 5 ya maji unaweka vitu hivyo ambavyo mimi nimevitaja, unaviblendi, unaweka. Unawapa kwa muda wa siku 3 mfululizo wanakunywa, utaona matokeo wewe mwenyewe kama kuku walikuwa wana huo ugonjwa ambao haujulikani. Yaani kuku tu wamechoka, hawali vizuri, hawafanyi vizuri, basi utaangalia matokeo yanaendeleaje. Ila kwa sisi tukitumia matokeo huwa ni chanya. Lakini sio tu kuwatibu, pia hata kuwakinga. Kwenye kuwakinga utafanya mchanganyo huo huo, lakini utawapa kwa muda wa siku 2 tu. Kama ukiwapa leo, basi utaweka leo na kesho. Hiyo utakuwa unawatibu, unawakinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwashambulia kuku wako. Sasa kama una haya maua, basi jaribu kuyatumia kama kinga au kama tiba kwenye kuku wako, utapata matokeo mazuri sana. Asanteni sana. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili makala hii izidi kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kuungwa na kundi la mafunzo, basi ada yake ni shilingi 5,000. Huduma ya vitabu, kila kitabu ni shilingi 10,000. Kitabu cha safari ya ufugaji pamoja na kitabu cha tiba za asili za kuku. Vitabu hivi ni vizuri sana, vitakupunguzia gharama nyingi, ikiwemo gharama za kununua madawa ya dukani, gharama za utengenezaji wa chakula cha kuku, kwa sababu kimezingatia matilio ambayo yanapatikana kwenye mazingira ya kawaida na kwa bei nafuu kabisa. Asanteni sana, tunawapenda sana.